Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet. Na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.
Yo, last week nilikuwekea story ya kipi kili happen kati ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Alikiba na msanii kutokea kule Kenya Willy Paul, baada ya ngoma ya Alikiba Top Notch ambaye amemshirikisha msanii Marioo ambaye ni track namba 2 kwenye ile EP ya Starter kuondolewa kwenye YouTube kwa madai ya kwamba producer aliyehusika kwenye ngoma ya Nana ya Willy Paul na Marioo ndo ambaye ameishusha ngoma hiyo kwa madai ya kwamba kuna vitu ambavyo Alikiba na Marioo pamoja na producer ambaye alitengeneza ile Top Notch walivikopi kwenye ngoma ya Nana, ngoma ya Willy Paul inaitwa Onana ambayo amemshirikisha Marioo. Sasa bwana, baada ya hiyo story ku happen, ngoma hiyo namba 2 kwenye ile EP ya Starter Alikiba kuondolewa kwenye YouTube, walio wengi tulikuwa tukisubiri tuone Alikiba ataongea nini, lakini hadi leo hii Alikiba hajawahi kunyanyua mdomo wake kuongelea hiyo issue. Baada ya Top Notch kuondolewa YouTube, vyombo vya habari vilijitahidi kumtafuta producer Cookie Daddy ambaye ndio producer aliyehusika kwenye hiyo project ya Top Notch ili aweze kuzungumza lolote, nini ambacho kilitokea na ni kweli kwamba amekopi beat ya producer wa Kenya, wamekopi wimbo wa Nanana wa msanii Willy Paul ama vipi? Cookie Daddy alisema kwamba haijawahi kutokea na haitotokea siku yeye kukopi beat ya producer mwingine kwa sababu bado kichwa chake kinafanya sana kazi, kwa hiyo kutengeneza beat kwake sio issue sana. Kwa hiyo ameshangaa sana kuona hayo madai ya kwamba watu wanadai kwamba yeye amekopi beat yao sio kweli. Na pia aliingia hadi kwenye file za beat akaonesha kwamba yeye ndo ametengeneza beat yake bila hata kucopy codes zozote kutoka kwa producer yoyote. Kwa hivyo na yeye pia aliahidi kulipiza kisasi kaichi ambacho kilifanyika, kwa sababu alimind sana akidai kwamba hii ni ngoma kubwa ambayo amefanya msanii mkubwa na ameifanya kwa ukubwa vile vile. So imemuumiza sana kuona mtu anataka kukatisha tamaa juhudi zake. Kwa hiyo na yeye aliahidi kwamba kivyovyote vile atajitahidi kushusha ngoma ya huyo producer wa Kenya. Sasa bwana, baada ya hayo ku happen ni kama ukimya fulani hivi ulitanda, watu wakazani issue imeisha. Baadaye ikaonekana interview ya msanii wa Kenya Willy Paul akiwa anazungumzia hii issue, akaulizwa vipi, mbona ulishusha ngoma ya Alikiba na Marioo? Akadai kwamba ni kweli Alikiba na Marioo walikopi wimbo wangu wa Nanana, na kinachoniuma zaidi ni kwamba hawakunipa taarifa. Sasa hii sio fresh, kama tukikopiana basi sometimes ni vyema tu tunapeana taarifa kabla hatujafanya hizo copy and paste. Hivyo ndivyo alivyozungumza kwenye moja ya interview msanii Willy Paul. Jana kuamkia leo ngoma ya Alikiba Top Notch ilirudi YouTube kama kawaida na kila kitu kikawa fresh, ngoma ikaendelea kutazamwa kama ilivyo kawaida. Lakini sasa leo hii ngoma ya Willy Paul aliyomshirikisha Alikiba na Ommy Dimpoz miaka kama mitatu iliyopita hivi imeondolewa YouTube, na taarifa za YouTube zinasema kwamba aliyeiondoa hiyo ngoma ni Alikiba. Kama una kumbukumbu nzuri, kuna ngoma ya Willy Paul inaitwa Nishikilie ambayo alimshirikisha Alikiba pamoja na Omari Nyembo Ommy Dimpoz. Ukienda kwenye YouTube sasa hivi utakutana na taarifa zinazokueleza kwamba ngoma hii imeondolewa na mtu anayetambulika kwa jina la Alikiba. Ukijaribu kuisearch ngoma kama una link yake, ukiingia pale YouTube wanaandika this video is no longer available due to copyright claim by Alikiba. Kwa hiyo Alikiba pia ameamua kufanya ubaya ubwela, so ameamua kurudisha ubaya kama vile alivyofanyiwa na Willy Paul. Una lipi la kuniwekea hapo kama maoni? Niwekee comment yako. Vipi hizi taarifa za Alikiba pia kushusha ngoma ya Willy Paul kwako umezipokeaje?